Mpendwa unaponitazama popote ulipo, naitwa Apostle Emmanuel Malisa, na leo niko hapa kuzungumza na wewe kwa habari ya mwaka 2024, mwaka ambao una mambo muhimu na ya maana ambayo unapaswa kuyajua ili uweze kufanikiwa. Wakati dunia inaelekea mwisho, wakati tunaishi katika nyakati zile ambazo zimetabiriwa, ikiwa nabii nyingi zimetimia na mambo yote yanayotokea yanadhihirisha na kutupa angalizo ya kwamba Kristo amekaribia kurudi. Tuko nyakati za mwisho kabisa. Niko hapa kukueleza kwa habari ya mwaka huu ambao ndo kwanza ni mbichi, ndo kwanza ni tarehe za mwanzo. Tunaingia katika mwaka ambao wengi wetu bado wako kwenye giza kutaka kujua nini kimebebwa, kimejificha ndani ya huu mwaka kuhusiana labda na maisha yako, huduma yako, maisha kwa ujumla, hatima. Kila mtu ana hatima yake hapa duniani. Ila namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuzungumza nawe. Kwanza, mwaka 2024 ni mwaka wa kinabii, mwaka ambao ukiujumlisha unapata namba 8. Namba 8 ni mwanzo mpya. Kama ni mwanzo, kumbuka katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo wa jambo Mungu anahusika. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba mwaka huu kama ni namba 8 ambao ina tafsiri ya kwamba ni mwanzo mpya, ina maana ya kwamba kuna vingi ambavyo viliinuka vitakavyoanguka na vipya vitaibuka kwenye kila eneo. Tutarajie mengi yaliyoinuka kushuka sana na ambayo hayakutazamiwa, ambayo hayajatarajiwa kuinuka. Inawezekana kati ya ambao walichaguliwa na wamewekwa kwenye laini ya Mungu kuinuka na kukumbukwa na Bwana ni wewe unayenitazama. So mwanzo ni Mungu. Chochote kinachoanza na Mungu kinamaanisha kwamba mapenzi yako yakae pembeni ili mapenzi ya Mungu yahusike, maana anajua anayotuwazia sisi kila kuitwapo leo ni mawazo yaliyo mema kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Nyakati hizi tunahitaji tumaini la kweli kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mwaka ni mwaka wa kinabii, mwaka wa mwanzo mpya, mwaka wa mwanzo mpya. Kwetu sisi Angels of God tumepewa neno la kinabii ya kwamba ni mwaka wa malaika mkuu. Mungu amemwachilia Michael kukaa na sisi mwaka mzima, na mimi ninakutamkia kwamba mwaka huu ukauona upendeleo wa Bwana na malaika wa Mungu akutangulie. Unasema kivipi Apostle Malisa? Neno linasema katika Zaburi ya 91 mstari wa 11 na 12, kwa maana atakuagizia malaika zake wakubebe katika mikono yao ili usije ukajikwaa katika jiwe. Kwa hiyo na kukuongoza katika njia zako zote ili usije ukajikwaa katika jiwe. Mwaka huu njia zako zikaongozwe na Bwana kupitia malaika wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nini unapaswa kukifanya mwaka huu? Popote unaponitazama, nini unapaswa kukifanya mwaka huu? Jambo la kwanza, ruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kinyume na mapenzi yako. Jambo ambalo unatakiwa kulielewa, unaporuhusu mapenzi ya Mungu, haya mapenzi ya Mungu yakupeleke katika kumaanisha zaidi kwa Mungu. Utakapomaanisha zaidi kwa Mungu, utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Jambo la pili, mwaka 2024 ni mwaka wa kunyamaza zaidi kuliko kuongea. Acha ndoto zako zizungumze, maono yako yaongee, usiongee wewe. Maono yako yaongee na watu, ndoto zako ziongee na watu, kwa sababu kitu mojawapo kinachokufanya wewe ufeli na umefeli katika mengi ni kwa sababu hujui kunyamaza na maono ulionayo. Kumbuka, Mtu akijua kinachofuata kwenye maisha yako, ana uwezo wa kukiharibu na ana uwezo wa kukiangamiza. Watu wengi maono yao yameshindwa kutimia kwa sababu umekuwa ukiyazungumza kabla hata hujaanza kuyatenda. Acha waone puu umejenga, acha waone puu unaenda Dubai kuchukua mzigo, unaenda China kuchukua mzigo, unaenda kuanzisha biashara mpya, umeenda kununua viwanja, unaenda kufanya ABCD. Waone, lakini usizungumze. Usizungumze, kwa sababu mizimu ya kwenu inajua kwenu hamna aliyeinuka isipokuwa wewe. Kwa hiyo wanajua kufanikiwa kwako ni kwa sababu wewe unanyamaza tu. Unajua shetani hana uwezo wa kujua unachokifikiri. Hana uwezo wa kujua unachokifikiri, ila ana uwezo wa kuhisihisi. Kwa hiyo unapozungumza unampa kazi rahisi sana ya kuinua mabosi kazini kuwa against na wewe, kuinua marafiki waliokuzunguka kuwa against na wewe. Kumbuka, wasichokijua wanadamu huwa wanakizungumza, wanakiongeleaga sana, ila wanachokijua wanakiua. Sasa ni bora wakuseme ukasurvive, ukaendelea kuachieve ndoto zako, kuliko wakajua siri na wakakuua. Kuna mfano mzuri kwenye Biblia. Delila alipojua Samsoni nguvu zake ni nywele, hakuendelea kumsuka mabutu, alizinyoa. Sio kwamba huyo anayekuuliza siri ya mafanikio yako ni anataka kukuongezea mtaji au anataka kujifunza, wengine wanakuja kukuua. Mtu akijua kituo kinachofuata hata kuacha. Bwana asifiwe sana. Achana na mizigo, watu ambao hawana maana kwenye maisha yako. Achana na dili, achana na story, achana na vitu ambavyo haviongezi tija kwenye maisha yako. Chochote kinachokuwa kero, disturbance, stress kwenye maisha yako, achana nacho. Jambo lingine, achana na mambo ya zamani. Historia ndio huko ulikotoka. Achana nazo, achana nazo. Marafiki, ndugu, watu ambao unajua kabisa kwa namna nyingine ama moja, ukikaa nao unakumbuka matukio mabaya yaliyo kukutokea kwenye maisha yako. Hata kama ni nyumba, hiyo nyumba ndiko ambako uliachwa, ndiko ambako mlivunja mahusiano yenu, ndiko ambako mpendo wako mzuri. Kama unaweza kuondoka, ondoka. Kama unaweza kukaa mbali na hao watu, kaa nao mbali. Wale watu wanaoumiza umiza moyo wako, wale watu ambao wanakuletea shida, mizigo mizito kwenye maisha yako. Anza mahusiano mapya, anza historia mpya. Kumbuka ni mwanzo mpya, anza mwanzo mpya. Taka hiyo biashara ianze mwanzo mpya, ndoa yako ianze mwanzo mpya, huduma mwanzo mpya. Watu ambao ni stress hata kwenye huduma, watu ambao ni mizigo, watu ambao wako tayari kusimama na wewe, leave them. Jambo lingine, taka maarifa mapya, maarifa yenye nguvu, maarifa yenye tija, mafundisho ya kweli. Fundisho lina uwezo wa kubadilisha historia ya mtu. Maisha yako sometimes yanategemea na kile ulichokula, kile unachosikia, kile unachoona, kile unachoshika. Ni nani unayemsikiliza aliyebeba ujumbe wa hatima yako? Mkamate. Kaa eneo ambalo litakufanya ukue kiroho, ukue kihuduma, ukue kibiashara. Taka mawazo mapya, taka mambo mapya yenye maana. Sio kutwa nzima umekaa na watu ambao kazi yao ni kuongea umbea, kuwasema watu, kufuatilia maisha ya watu, na unataka kuinuka. Nataka nikueleze, kama wewe ni unataka kuwa kiongozi, epuka kumsema mtu ambaye amewekwa mbele yako kama kiongozi. Kama unataka kuwa tajiri, epuka kumnanga mtu ambaye amekuwa tajiri mbele yako. Hauwezi kuwa tajiri kama hauko na tajiri. Hauwezi kuwa mwalimu kama hauko na mwalimu. Hauwezi kuwa nabii kama hauko chini ya nabii. Yoyote kile ambacho unataka kuwa, usikishambulie. Usiwe sababu ya kuattack vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unataka kuwa. Epuka mwaka huu. Jambo lingine, achana na marafiki wasio na misimamo, watu wenye double mind, mawazo hasi.
Mtu ambaye hawezi kukushauri mazuri, hata kama unaumwa, wakati unasema sijui jamani, nimemkosea Mungu nini, naye anakuwa mfariji mtaabishaji, naye anazungumza mambo mabaya mafu. Kuna watu hata kwenye Biblia wakati Ayubu anapita mambo na ampitia mambo magumu, waliibuka wafariji wataabishaji. Wakati Ayubu anajikuna na vigae, na wao walikuwa wanalia kilio kile kile. Hawakutaka kumwambia Ayubu utainuka, Ayubu utasimama, Ayubu inawezekana tena, hata kama umepoteza yote usijali, ugonjwa huu hautaumwa tena. Kuna mtu anaumwa anawaza kifo, anayekuja kukufariji naye anawaza mauti. Achana nao. Marafiki wenye mawazo hasi, mawazo yasiyo na tija kwenye maono yako, achana nao. Watu wanaokuja kutake advantage, wakishachukua kile wanachokitaka huwaoni tena, achana nao. Wanakutafuta wakati wakiwa na shida, wakati wakiwa na uhitaji fulani kutoka kwako. Then wewe ukiwa na uhitaji, hawana time na wewe, hawana muda na wewe, wanakaa mbali na wewe, wanakuonyesha wewe si lolote si chochote. Kaa nao mbali. Rafiki yoyote asiyoongeza thamani kwenye maisha yako, rafiki yoyote kibiashara, eneo lolote asiyoongeza thamani ya kwenye maisha. Kumbuka wana wa Mungu, kuna watu wako busy kutafuta fedha. Fedha haiendagi kwa watu ambao hawana thamani. Ongeza thamani kwenye maisha yako. Add value in your life. Man always fall value. Value. Mtu ukiwa na cha thamani, fedha itakufuata. Chochote unachokiona, kaa chini, jitathmini, ni kipi ulicho nacho cha thamani. Je, ni kushuti kamera, ni kupiga video, ni kupiga picha, ni kufundisha? Chochote ulicho nacho cha thamani kinacho add value kwenye maisha ya watu, watu watakifata. Usihangaike kukimbizana na fedha. Kama unakimbizana na fedha na hauna thamani, hiyo fedha utaikimbiza usiku na mchana na hutaiona. Ongeza thamani kwenye maisha yako, ongeza thamani kwenye biashara yako, ongeza thamani kwenye chochote unachokitegemea na ulichokiweka kama kitu cha kukuendeleza kimapato, kwenye influence, kwenye jamii, kwenye huduma. Chochote ambacho kina thamani kiongezee thamani, maana kikiongezeka thamani na fedha yenye thamani itakufuata. Mtu yoyote anayetaka kuchukua tu, anataka kuchukua tu kutoka kwako, nishakwambia, bila kuongeza thamani yoyote kwenye maisha yako, achana naye. Makundi, marafiki yoyote yanayokutoa kwenye laini, hasa wadada, mna vikundi, kina mama, vikundi vinavyokutoa kwenye laini, achana navyo, viogope kama ukoma. Vitu ambavyo vinakutoa kwenye ibada, kanisani, kwenye ndoa yako, marafiki ambao wanakuambia wewe ni mzuri, unaweza kuolewa na yoyote ili hali una ndoa, marafiki ambao hawakufanyi umpende Mungu, mambo mnayofanya yote mnatumia gharama kubwa na hayaleti influence katika mwili wa Kristo. Nashangaa wewe hapo ni mama mwenyekiti, ni mama wa wanawake kanisani. Huwezi kukusanya hata wanawake kanisani kuongea mambo ya tija kwenye madhabahu ya Bwana, ila unaweza kuwakusanya nje ya kanisa na mkakaa mnapiga umbea, mnakula, mnakunywa, mnaongea vitu, mnasema nyie, mnajiita na majina. Kama hayana influence mbele za Bwana, hayakujengi kiroho. Ndio, si vibaya kuhusiana na watu, lakini nataka nikueleze, mtu yoyote, rafiki yoyote, kikundi chochote kinachokutoa kwa Mungu, kiogope kama ukoma, kiogope kama ukoma. Mambo ambayo yatatokea 2014. Jambo la kwanza, roho ya mpinga Kristo itaonekana hadharani, itafanya kazi hadharani. Mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa yataonekana. Ndio wakati ambao imani za wengi zitajaribiwa, wakati ambao tutaona mambo yale ya 6 6 Nyuma ya namba 66 mpinga Kristo itainuka kwa ukubwa zaidi, na imani za wengi zitajaribiwa. Kumbuka tuko kwenye siku za mwisho. Jambo lingine ni ugonjwa unaoshambulia mapafu, ugonjwa unaofanya wengi walale kwenye utaenda hotelini, utaenda benki, utaenda sehemu mbalimbali, watu wengi watajikuta wanaamka ni wachovu. Why? Kwa sababu dunia ina introduce, dunia inatambulisha mfumo mpya wa marobot kufanya kazi. Kwa hiyo nataka nikueleze tuko in the end days. Be aware. Tumwombe Mungu kwa ajili ya janga la njaa, usaliti, ndugu kwa ndugu, kwenye makazi, mataifa mbalimbali. Omba Mungu kwa habari ya njaa isikumbe Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka nikuache na hili neno wa Timotheo wa pili 3:1-5. Timotheo wa pili 3:1-5. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwa kwenye nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiotii, wasio na shukrani, wasio safi, watu wasiopenda wazazi, wasiotii wazazi, wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Mstari wa 3 Biblia inasema wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Umegombana na mtu hataki suluhu kabisa, anataka ugomvi tu, ugomvi tu. Ina maana wasiosamehe, wasingiziaji, wasiojizuia. Unaendeshwa na emotional zaidi. Kila kitu chako unapeleka kwenye mitandao, unataka watu wajue, watu waelewe, watu waelewe umegombana na fulani, watu waelewe kuna hili na hili. Wakali, wasiopenda mema, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wanapenda bata kuliko kuhudhuria ibada, kuliko kuja kanisani, kuliko kusoma neno. Mwana wa Mungu, ukiona hizo ni siku hizi zinazungumziwa. Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Mtu anasema nampenda Mungu, lakini hawezi kutoa milioni 1 kwa ajili ya kununua vyombo kanisani, ila milioni 1 ataitoa kitchen party, ataitoa kwenye harusi. Mtu anasema nampenda Mungu, nitatoa Bwana. Kuna watu wanakuja wanasema, mtumishi niombee, yaani biashara yangu ikiinuka, nikivuna, nikifanya niki nitanunua vyombo. Kuna makanisa mengi yana vyombo hewa, ahadi hewa. Kuna watu wanasema kuna watu wengi wameahidi vitu kanisani, lakini kiukweli maneno wanayotamka na matendo yao ni vitu viwili tofauti. Hizi ni siku ambazo tutayashuhudia mengi. Badilika mwana wa Mungu. Wenye mfano utauwa, wanamtafuta Mungu lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao 2024. Mwana wa Mungu, ninakuombea, ninakupenda. Jina langu ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa. Niko na Angels of God Ministry International hapa kanda kaskazini, nikimaanisha kuanzia Tanga, Same, Kilimanjaro, Arusha, Manyara. Ibada zetu ni Jumanne, Alhamisi saa 10:30, lakini Jumapili saa 9 mchana. Ninakualika mwana wa Mungu kwenye ibada, ninakualika kwenye maombi. Kama umebarikiwa, tuma sadaka yako, tuma mbegu yako unapoanza mwaka huu kwenye namba ya Vodacom M-Pesa. Jina ni Gerard Elisha Molel. Ukija unahitaji ushauri, unahitaji maombi, andika, tuma ujumbe wako kupitia namba hiyo, eza WhatsApp kama unatazama nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kama uko Tanzania, karibu kwenye madhabahu ya Bwana. Nitakuombea, nitakufungua na Mungu wa mbinguni atabadilisha hatima yako. Kumbuka mambo ya kuzingatia na mambo ambayo yapo mwaka huu wa 2024. Utakapotembea kwa kumtegemea Bwana, ukiruhusu mapenzi yake kinyume na mapenzi yako, utaona faida.
Na kutamkia baraka, na kutamkia kuinuka, na kutamkia nuru za Kristo kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 91 mstari wa 11 na wa 12. Jina la Bwana likuinue. Ninakuombea pia Mungu akupe watu sahihi wenye lengo sahihi kwa ajili ya hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki mpaka wakati mwingine. Jina langu ni Apostle Emmanuel Malisa, apostle wa hatima, apostle mwenye mamlaka, apostle mwenye authority. Ninatamka neema na kibali. Shalom, shalom. I love you.